Basi naam, vita ikakutana kwenye sehemu yaitwa Karbala, ambapo kuna baadhi ya watu wapaona mpatukufu kuliko Makkatal Mukarrama. Huu si kweli. Kuna watu wakitaka kuhiji wenda hiji hapo, yaani panaonekana ni pahala patu. Maana jamani, tuelewane vizuri eh? Hii habari ina shubha ndani yake. Hivi tukiizungumza kuna wengine wafurahi sema kwa sababu anajua huyu mwenzetu, mimi si mwenzenu. Ila nina tabia ya kuzungumza kilichokuwa kipo. Nina tabia ya kuzungumza kilichokuwa kipo, kilichokuwa hakipo, hata uwe nani, mimi sikuonei aibu. Kwa hiyo haimaanishi eti kwa sababu Husaini, maana kuna wengine washajipanga hivi, weshaandaa misumari yao na minyororo yao, siku hii wanakwenda safari maalum kwa kujipiga, kujitoa damu, eti na wao sijui ita inakuwaje. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa sababu Husaini aliuliwa siku ile akapigwa sana, na wao wanajipiga watoke damu na wao. Sasa hiyo akili, wajiadhibu kabla hujaenda kuadhibiwa. Na la kushangaza, hawa wanapewa priority kubwa katika dunia, wanakuwa huru kufanya mambo yao, wanakuwa na maandamano, sijui ndo wanaita nini, wanatembea barabarani na wanalindwa kwenda kufanya hizo habari zao. Toka wewe uone, itakuwa mtihani mkubwa. Kwa hiyo wanajipanga na msafara wao siku hiyo ya Ashura, wanakwenda sehemu gani wajua wenyewe wao, wakajipiga wakajipiga. Hichi kitu hakipo. Mtakasirika sana, kasirikeni tu, na mtatoa komenti nyingi, toeni, sina muda wa kujibu komenti zenu. Mimi nasonga mbele, sina huo muda kwamba wewe unifanye mimi unirudishe kwenye safari yangu nishughulike na wewe wakati nishakuona wewe ushatimka akili. Mimi nakuachia tu kama vile hauna akili na kuona kama nazungumza na chizi, samahani, lakini mimi nasonga mbele, muda huo sina. Kwa hiyo vita ikakutana kwenye sehemu inaitwa Karbala, pakawa na mapambano makubwa. Tena balaa iliyotokea, jeshi la Ibn Ziyadi lilikuja likakava ule mto wa Karbala, wakauzuia wao. Husaini walipokuja wao wakakaa sehemu ambayo hawana maji. Kwa hiyo wakataka kuingia kwenye vita wakiwa wana kiu kubwa, tena wana njaa kali sana. Maji hawana, maji yapo lakini ndio yamezingirwa na askari wa Ibn Ziyad. Vita inapambanwa, dakika mbili tatu tu watu wakawa ni wenye kuuawa. Wakiwa wanauawa, akapiga kelele mtoto mmoja akiitwa kama sikosei Abdallah Qasim, mtoto wa Hassan, akamwambia, amwita ami yake Husaini, anamwambia baba, nakufa kiu. Mtoto mdogo, inni atshana, na kiu baba. Husaini anamwambia ya Qasim, tahammal qalila fa innama amma qalilin sanashrabu min hawdhi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ambia mwanangu, vumilia na kiu yako. Tafanyaje sasa? Maji nakupa wapi? Mimi nayapata wapi hapa? Stahamili kidogo, muda mchache tutakwenda kunywa maji kwenye hodhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake tunakufa sasa, tutakwenda kunywa huko mbele. Na kweli kilichotokewa, askari wa Husaini wakawa ni wenye kupigwa na kuuawa, wanawake wakakamatwa kina Zainabu mateka, Husaini mwenyewe akadondoka chini. Amedondoka akiwa kashajeruhiwa mapigo ya mikuki yazidi 80, mapanga yazidi 80, yuko chini amelala kwenye ardhi ya Karbala akiwa amefariki. Haikutosha hapo, baada ya kusha kuuawa akaamrishwa kijana mmoja akakate kichwa ya Husaini aipeleke kwa mheshimiwa. Akenda jamaa mmoja anaitwa Shammar ibn Dhi Jaushan. Hapana, alikwenda kijana mwingine kwanza kwenda kukata. Alipofika tarajafat yadahu, mkono wake ulipata kitetemeshi.
Anataka kukata, mkono ukatetemeka vibaya sana, akashindwa kukata kichwa. Kwa nini? Ra'su man hadha, kichwa cha nani watakakata wewe? Unajua unakata kichwa cha nani? Mkono ulipata kitetemeshi, akapata hofu, akarudi. Wa hinaidhin inba'atha ashkaha, wakati huo ndio akasimama muovu wao huyo Shammar bin Jausha, akaenda yeye kukata kichwa. Kabla an yufsila rasa, na kabla hajakata kichwa, nataka bishahadatain, alitamka shahada mbili, kanahu anwanan liyadkhula alfitna, yani akatamka shahada mbili kama kwamba ni anwani, anataka kutia fitina, aonekane kwamba muislamu mwenzake bwana, si unamwona mkorofi. Akenda akakata kichwa, Allah akamruhusu akakata kichwa cha Husaini. Baada ya hapo, Zainab ndiyo aliyetakiwa abebe kichwa kile cha kaka yake akipeleke kwa Ibn Ziyad. Idhlali kakamatwa teka, afanyaje sasa? Ikabidi abebe kichwa cha kaka yake anakipeleka kwa Ibn Ziyad. Akiwa apeleka kile kichwa, Ibn Ziyadi akamsomea aya, akawambia wama asaba min musibatin fabima kasabat aidikum, haya yote mnayo yaliyokupateni ni kwa sababu ya makosa mliyoyachuma wenyewe. Yani Ibn Ziyadi anamsomea Zainab pamoja na wale waliokamatwa mateka kwamba hichi kipigo na hii idhlali mlioipata hapa, fabima kasabat aidikum, ni kwa sababu ya mambo mlioyachuma wenyewe. Faradda alayhi tiflun saghir, akajibiwa na mtoto mdogo, mtoto wa Hussein, akamwambia kadhabta ya fajir, muongo mkubwa wewe, muovu mkubwa. Ma asaba min musibatin fabiidhnillah waman yu'minu billah yahdi qalbah. Kaambia unasema uongo, yani mheshimiwa mwambie uongo mkubwa wewe, vovu wewe. Inakuwaje Sheikh? Usiniambie, jijibu mwenyewe. Mtoto mdogo anamwambia uongo, haijatupata kwa makosa yetu. Ma asaba min musibatin illa biidhnillah, hakuna mtihani unakupata ila ni kwa idhini ya Allah, ashaandika utukute. Waman yu'min billahi yahdi qalbah, anayemwamini Allah moyo wake atauongoza. Alipojibiwa hivi, huyu jeuri akaamrisha zabaniyati, khudhuhu faktuluhu, uktulu tifla, mkamateni huyu mtoto muuweni, jeuri mkubwa huyu mtoto jeuri, eh? Uktulu tifla, auliwe mtoto mdogo. Innal fiska la yumayizu baina sighari wal kibar, uovu ni hali hatari sana. Yaani mtu akiwa na uovu wake haupambanui, hatofautishi kati ya mtoto na mtu mzima. Anatoa amri auliwe mtoto kwa sababu kamjibu vile. Hina idhin habbat Zainabu, wakati huu askari wataka kumkamata huyu mtoto, Zainabu alivuma kama si mwanamke, akawaambia iktuluni kablahu fa inni la atahammalu masrabin akhi. Kaambia sasa mmeua mliowaua mbele ya macho yangu, sasa sivumilii tena kumuua huyu mtoto mbele ya macho yangu nikiwa mimi shangazi yake nipo. Niueni mimi kabla ya yeye, mtaniua mimi kabla ya yeye. Siwezi kuvumilia tena kuona vifo vya watu wangu mbele yangu. Utasema mwanamke, mwanamke. Na kweli ikawa salama, mtoto akaachiwa. Hadha yaumul jihad wa tadhhiya, hii ndiyo siku imeitwa siku ya jihadi na siku ya kuchinjwa watu, imeitwa kwa jina hilo. Siku gani ilikuwa? Yauma Ashura fil hadi wa sitina ama, katika mwaka wa 61, yani baada wafati nabii 50 ama, baada ya mtume kufa miaka 50 mtume kafa, ilitokea tukio hilo. Ndiyo maana siku ya Ashura ikaitwa yauma jihad. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba au kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala dhalimin.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Amma ba'du, ayuha alikhwatu alaiza, usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni tena watukufu wa Kiislamu, siku ya Ashura ni sunna kufunga, na Mtume amesunisha kufunga siku mbili. Maana alifunga siku ya Ashura ya 10, lakini akasema Allah akinijalia kuwa hai mwaka ujao nitafunga na nitaanza mwezi 9 na 10 yake kwa ajili ya kutofautiana na Mayahudi. Mayahudi wafunga siku ya 10, sisi tunatakiwa tufunge 9 na 10 yake ili tutofautishane sisi na Mayahudi. Ni sunna, jitahidi isikupite. Inna Allaha amarakum bi amrin bada bihi binafsi wa thanna bil malaikati almusabbihati alqudusi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min bariyati jinnihi wa insi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Allahumma atik rikabana wa rikaba abaina wa ummahatina minan nar. Allahumma ij'alna minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.